Haleluya. Haleluya. Siesie abakhulundu bechere litukhu lano ndi mulembe. Bamama mulembe. Kwaya zote mulembe. Wenyeji mulembe. Abacheni mulembe. Shokhuranga ngalusie Nyasaye mbuo. Nomba Swahili bali nabanyole. Ngalusie Nyasaye mbuo kwa siku ya leo. Kwa maana mimi naona kama miujiza. Na mimi nashukuru Mungu. Haleluya. Kwa maana Waisraeli mlikuwa mnataka mcheze hapa, hata kama utafika saa 12, muendelee kucheza ngoma ya mzee. Haleluya. Kwa maana huyu mzee sio mzee wa kurudi nyuma. Ya pili, nirudishie serikali asante. Haleluya. Kwa maana wakati siku ile tulishika mama, tulilia machozi, lakini tulikuwa kwa barabara. Lakini leo tumekanyaka hapa kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Huyu mzee aende salama.
Amen.
Huyu mzee ni mzee ambaye hana ndimi mbili, hana madoadoa. Yeye akisema twende twende, akisema kitu mzuri ni mzuri, akisema kitu mbaya ni mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi wakati yeye ndiye askofu ambaye ameniwachia kitu, na nitachukua dakika 2-3 kuongea kwa mwili wake. Yeye wakati alienda retire alisema amechoka na anataka kupumzika. Bwana asifiwe. Unajua sio rahisi mtu kuacha hii kitu inaitwa uongozi. Watu wengi wanataka kufa kama wanaongoza. Na yeye amevunja rekodi. Naomba kwa. Amevunja rekodi. Akasema mnichagulie mtu ambaye atafanya kazi, nikiona akifanya makosa nitamwambia. Haleluya. Baba, enda salama. Tumefanya naye ofisi miaka 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefanya naye miaka mingapi? Si ni mzee wa ukweli? Si ni mzee wa ukweli? Haleluya. Sisi tumefurahia yeye katika uongozi wake. Hata mimi nilikuwa mnyenyekevu kwake. Hata kazi ilikuwa inatokana Nakuru, namwambia mzee enda Nairobi, mzee enda, kwa maana kuna kitu ambayo nimefunza kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hapo nimetoka. Mzee huyu wakati yeye ameenda kufariki, alikuwa ni kama amejua kifo chake. Nimemtuma Nairobi kwenda kuomba baraka, akaniambia sikia askofu, sasa mimi sitaenda, mimi ni mtu wa miguu tatu. Haleluya. Binadamu ako na miguu ngapi? Lakini aliniambia ako na miguu ngapi? Hata mimi nikaogopa. Akaniambia sikia, utanituma ndio, lakini chochote inaweza fanyika kwa njia, utaulizwa namna gani? Ilibidi mimi mwenyewe niende. Haleluya. Kwa hivyo mzee alijua mbale mambo yako bila naye, hapo nimetoka. Sisi huyo mzee alikuwa anahubiri, tumechukua jukumu wa kuwaunganisha yeye wazee. Ndio naona yeye anahubiri kwake, ndio naona hapo mchangamfu kuhubiri kwa mwili wake, na wakasemeana kule, wakakumbatiana, wakakunywa kikombe kimoja, na wakasema ala, huyu akasema kama mchezo, mimi katika ndoto yangu naona huyu. Bwana asifiwe. Aoni mwingine. Kwa hivyo alikuwa anajua safari yao imefika. Safari yao imefika kwenda mbinguni. Hadi kazi yao hapa duniani inaendelea kufanya namna gani? Kumalizika. Haleluya. Haleluya. Msiogope mvua nimepitisha, hata mimi msieko. Sisi nimejua huyu mzee wakati yeye aligonjeka, nikapigiwa simu, yeye hasikii mzuri. Nikafika hapa haraka haraka, nikamkuta hapo ndani ya hii kanisa anaombea hapa na watu wa kwaya. Hii kwaya ilikuwa inaimba hapa. Nikamkuta, nikamwambia mzee namna gani? Na mzee alikuwa anaongea tu. Nikamwambia turudi kwa nyumba. Tukarudi kwa nyumba tukaomba. Akaniuliza jambo. Askofu, uko na jambo unaweza kuniuliza? Nikasema mimi sina, kwa maana mimi tayari nimetetemeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikamwambia mimi sina jambo la kusema. Akasema mimi niko na jambo. Jambo ambalo alisema hii kanisa yeye na baba yake sio Mukunda, hao ndio walipeana hii shamba kanisa ijengwe hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akasema alipeana bure. Ndio naona tunamshika hapa. Alipeana Kwa hivyo yeye ni heko.
bure.
Tumshike ha?
Hapo.
Na akasema kwa kijana, wapi yule kijana wake mdogo ule? Kuna kijana wake mdogo alikuwa hapa kwa niaba hii family ya mzee.
Kopio.
Je, si kama amewambia kuna Osborne hapa? Akasema sikieni watoto wangu, nasema mbele ya kanisa,